What's up my beautiful people, it's me again George's Kitchen, na leo nitawafundisha namna ya kupika chocolate cake rahisi sana. Kama unavyoona hapo, nina unga wangu wa ngano gramu 250, alafu nitaweka cocoa powder ile dark kijiko kimoja na nusu cha chai, baking powder kijiko kimoja cha chai, alafu utachekecha vizuri, na ukishachekecha unga wako utakuwa kama hivyo. Na sikuweza kuonyeshia hapo baking powder wakati naweka kwa sababu kamera yangu ilikuwa off na sikujua. Baada ya hapo nitaweka gramu 125 ya butter, margarine, unaweza kutumia Prestige, unaweza kutumia Mo ama Blue Band. Baada ya hapo nitaweka sukari gramu 125 pia, alafu utachanganya vizuri kwa kutumia mixer, unaweza kutumia mchapo, mwiko ama blender. Nina keki yangu ambayo nimetengeneza kwa kutumia blender, nitaweka link hapa juu. Tutachanganya vizuri mpaka itakapokuwa nyeupe kabisa, yani change color kutoka kwenye huo njano njano mpaka kwenye nyeupe kama hivyo unavyoona hapo, iko tayari. Chukua mayai, nimetumia mayai 4, utaweka moja alafu utapiga vizuri na uweke lingine. Hii step usiruke kwa sababu hapa ndo unafanya keki yako kuwa sponge na kuwa nzuri. Yani unakoroga hivyo mpaka itakapoanza kuturn kama lotion fulani hivi, yanakuwa smooth vizuri. Natumai unanielewa. Baada ya hapo ikishakuwa kama hivyo ndo utaweka yai lako lingine. Kama unavyoona hapo niliweka kijiko kimoja na nusu cha cocoa, lakini nitakuja kuweka na hii rangi ya brown hii hapo, lakini kama huna unaweza kuweka robo kikombe cha cocoa powder. Umeona, nitaweka hiyo rangi alafu nitaweka na flavor ya chocolate. Sitatumia vanilla, unaweza ukatumia vanilla, lakini mimi nitaweka hiyo flavor ya chocolate kwenye hii keki yetu. Baada ya kuweka mayai yako yote, mchanganyiko wako utakuwa kama hivyo, kama lotion fulani hivi. Alafu utaweka sasa hiyo flavor ya chocolate. Hii flavor inabadilisha sa rangi ya keki kiasi tu. Umeona, inakuwa tofauti na vile ulivyokuwa mwanzo. Utachanganya tu kiasi kama hivyo, alafu tutaendelea na steps nyingine. Baada ya hapo sasa tutaweka sasa ule unga wetu ambao tumeuchanganya vitu vyote vitatu, unga wa ngano, cocoa powder pamoja na baking powder. Alafu utaanza kuchanganya hivyo kwa kutumia mixer, kisha unapiga tu kiasi, usipige sana mpaka uwe ile nguvu ya cocoa, I mean ya baking powder. Ukishapiga vizuri kama hivyo, utaweka sasa ile rangi ya brown ama rangi ya chocolate, rangi ya chocolate. Utaanza sasa kuchanganya vizuri kama hivyo. Na kama utakuwa na ile black jack unaweza ukatumia, especially kama huna hii rangi ya chocolate unaweza ukatumia sasa ile black jack. Baada ya hapo sasa mchanganyiko wako ukishakuwa tayari, utaanza kupima. Mimi nimetumia tin mbili ama visufuria viwili. Nitapima gramu 400 400 kila sufuria, na hizi sufuria ni ukubwa wake ni inchi 6. Kwa hiyo nitapima gramu 400 400 kila sufuria. Baada ya kupima vizuri, nitaweka katika oven langu, nitaoka kwa moto wa 140, na oven lake hili lilikuwa ni dogo, kwa hiyo nitaoka kwa muda wa dakika 30 mpaka 35. Keki zangu zitakuwa ziko tayari kama unavyoziona hapo, zimepoa vizuri. Na asanteni sana kwa kuangalia channel hii, na watakia siku njema. Bye bye.